Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy habari zetu 24 hours. Ebana, moja kati ya stori kubwa ambazo zimezagaa sana mtandaoni pamoja na mtaani kuelekea siku ya kesho, dabi ya Kariakoo ambayo itawakutanisha watani wa jadi na wazungumzia Simba Sport Club vs Yanga Sport Club. Bana, kuna mgogoro ambao ulikuwa umetokea hapa siku kadhaa ambazo zimepita, lakini leo hii umekuja kuwa mkubwa, kwani umefumuka ghafla baina ya klabu ya Simba Sport Club pamoja na mwekezaji GSM. Bana, ni noma sana. Bwana, kikubwa wachezaji pamoja na wadau mbalimbali wa klabu ya Simba wamewataka GSM kutokuwatumia katika matangazo yao ikiwemo mabango pamoja na promotion tofauti tofauti, kwani wamesema inaonekana kwamba mkataba ambao ulikuwa umesainiwa baina ya GSM pamoja na viongozi wa Simba ni kama janja janja, by the way ni mkataba wa uchochoroni. Hivyo basi baada ya GSM kuendeleza promotion pamoja na mabango katika uwanja wa Taifa bana, klabu ya Simba of course wadau walipinga vikali na by the way pia watu wengi walisema bana, siku ya kesho, nazungumzia Jumamosi, pengine huo mpambano usingechezwa kisa matangazo ya GSM. Bana, lakini katika vuta ni kuvute, inaonekana habari ilifika hadi Kafu, na moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika ni kwamba mabango yote yanaondolewa muda huu uwanja wa Taifa, na of course kesho inawezekana au kwa 100% basi yasitumike kabisa kama ambavyo wadau wengi walikuwa wamesema. Sasa maneno ni mengi na wadau wanaongea tofauti tofauti. Watu wa klabu ya Yanga walikuwa wanasema bana, Simba mlikuwa mnaogopa kuleta mechi uwanjani, lakini kwa sasa hamna cha kujisingizia, kwani mabango tayari yameshaondolewa. Tukaona sio mbaya, bora tuweze kukuletea hii habari ambayo inaleta migogoro na sintofahamu mtandaoni pamoja na huko mtaani. Bana, klabu ya Simba baada ya kufanikisha zoezi ambalo walikuwa wameliadhimia ya matangazo ya GSM kutokutumika katika sehemu yoyote hadi pale ambapo mkataba mwingine ambao utakuwa umesainiwa public utakavyo fanyika. Sasa kuna caption ambayo wameposti kupitia Instagram page yao klabu ya Simba ni kwamba kila kitu kipo kwenye mstari, wana Simba kesho twendeni tukamalize kazi, hashtag Kariakoo Derby, tena hashtag ni nguvu moja. Ni maneno ya Simba baada ya kuonesha kwamba wamefanikiwa adhima yao. Lakini ifuatayo pia ni posti ya Kafu au maneno ya Kafu ikiwataka pia TFF, klabu ya Simba pamoja na GSM kiujumla. Bana, lakini moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda pia kutoka kwa Kafu, imemtaka TFF kuketi na Simba Sport Club ili kuweza kumaliza tofauti zote ambazo ziko juu ya malalamiko yao kuhusu matumizi ya nembo ya mdhamini mwenza wa ligi, huku GSM ikiamuru mechi ya kesho nembo ya GSM isitumike kabisa hadi suluhu pale ambapo itapatikana. Bana, nini maoni yako kuhusiana na hizi sintofahamu pamoja na hii migogoro ambayo inaendelea muda huu? Kama una chochote ambacho unaweza kuchangia, pia unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini hautopitwa na audio review pamoja na video session zote za ngoma mpya ambazo zina trendi mitandaoni. Ebana, mimi sina la ziada, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena. Ebana, bye bye, hivyo yani.